Chonde chonde, nipo chini ya miguu yako mwenzio, nimebeti na pale tunakaribia matuta. Je, mkeka umetoka, sina kupata shilingi 10,000, unaamka vizuri tu kibingwa. Rafiki yangu hapo umekosa nini?
Simba mweusi, Simba mweusi, Simba mweusi.
Asante sana. But nina maongezi na wewe, ila sio sasa hivi. Baadaye ukibahatika kurudi, nahisi tunaweza tukaongea, maana mazungumzo yenyewe ni marefu sana. Sasa hivi wewe nenda tu kazini.
Lakini usalama upo?
Usalama upo, ni jambo tu la kawaida.
Sio tatizo. Basi sawa, kapate chakula alafu tutazungumza huo wakati ukifika.
Hivi nilichokiona ni ndoto? Lakini kama ndoto, mbona mimi nimeenda kuangalia mpira na nimeenda naye? Mama mwenye nyumba wanahangaika hawa, wasiokuwa na wanaume hawa, wanapangisha pangisha watu. Haya, wametupangishia simba. Sasa yule simba luwala, mbona mweusi? Hii mbaya hii. Yule anaweza akaoa yule, akamuoa simba mwenzie. Wakazaa vitoto, zikaanza kuchangamka humu ndani. Ukitoka kwenda chooni umebanwa, ndio utasikia mtu kapotea. Hapana, ngoja nimfikishie mama mwenye nyumba hii. Na akileta mambo mengi nahamia Bagamoyo. Na Bagamoyo nenda Bagamoyo mjini. Siendi kule shamba kule bomu, siendi. Naona mambo barua tena. Nani huyu? Je?
Ya nini awa hapa mjubaruba king'ang'achura yerewi kiru. Nilikuwa nakusakaranya kwa muda mrefu sana, maana kila nikija mtaani kwenu nakutana na mjomba Mchumari amekaa pale mlangoni namna hii. Nadhani unaona hili ngeu hapa, unaliona very well. Sasa hili ngeu ni kwamba nimetuliwa na ndugu wako Zoba. Zoba kanipigilisha, kanitapili, kaniibia tingilingili yangu. Namtafuta kindakindaki. Nishakuja kwenu mara kede mswede, lakini sijambambanya. Na laiti kama ningembambanya, ningefanya kitu mbaya, waraina kwa pia.
Subiri kwanza. Maana unavowaka kama vile mimi ndio Zoba. Mimi ndio niliyokupiga. Halafu sichokijua hizo habari za Zoba mwenyewe nimezichoka jamani. Nimechoka kusikia kila siku Zoba kafanya hivi kafanya hivi. Sikia nikwambie. Maamuzi ni ya kwako, kusuka ama kunyoa. Utakapomuona mfanye unavyoweza.
Unajua tatizo ni uelewa. Nilikuwa sijalielewa tatizo lako, na nilivyoona lile swala jana usiku, nimepata changamoto kubwa sana. Sikulala, nilikuwa nakufikiria, nawaza inakuwaje hii hivi kuna binadamu kama wewe? Lakini nikutoe hofu, uko mikono salama rafiki yangu, nipo na wewe bega kwa bega. Nimesoma barua yako, imenigusa kama binadamu. Na hisi binadamu wote tuna matatizo, ila tujagundua tu matatizo yetu. Kwa hiyo ondoa hofu, fanya mimi kama ndugu yako na mimi nawe nakufanya kama ndugu yangu. Unajua ulivyokuja kuja nilikuwa nakuchukulia kama mtu fulani tu hivi, nilikuwa nakuona kama nyumbu, nilikuwa nakuona kama utakuja kunichanganya katika habari hapa nyumba, lakini huna hilo wala ni kumbe una matatizo yako mengine kabisa. Pole rafiki yangu. Naondoa wasi. Mimi ninakaba. Umeona hili? Hili ni kolomelo. Kolomelo kazi yake ni kuzuia vitu mwanaume, yani usitoe siri. Sitotoa siri hii kwa mtu yoyote.
Asante sana. Tena nakushukuru sana kwa kukusikia hivyo. Ni watu wachache sana wenye roho kama ya kwako. Kwa sababu huko nilipotoka nilihamishwa, tena nilihamishwa kama mbwa, kwa kufokewa, kwa kupigwa makelele na kila mtu, na kutupiwa nguo zangu nje, na hata godoro nilohamia nalo lilimwagiwa hadi maji. Lakini wewe umekuwa tofauti sana. Baada tu ya kugundua, umekuwa upande wangu na umekuwa muelewa. Mungu akubariki sana.
Amina. Amina.
Asante sana.
Asante na wewe kunielewa.
Tufanye tunachoweza, si ndio? Tufanye tunachoweza. Ndio unachojibu. Nashukuru sana kwa majibu yako. Uko vile wele. Nimependa majibu yako. Hii hapa. Iko hivi. Endapo nikimsakananya Zoba, ni kitu mbaya ambayo nitamfanya. Kwa sababu ukija kuangalia hapa yenyewe, nafikiria tu laini yangu. Ni bora hata malamia ningekuwa nimesajili kwa alama zangu za vidole. Ni kwamba sijasajili kwa alama zangu za vidole. Nimesajiliwa na Antile. Sasa unavyofikiria mpaka nimpate wa Antile ni lini? Kitu kingine, nilikuwa namsubiri mchumba, lakini mpaka sasa sijui mchumba yuko wapi. Yote ni kwa sababu ya Zoba. Mchumba amefika, sijakutana naye. Maana tingilingili sina. Sijui mtoto watu anakaa wapi, sijui mtoto watu anakula nini, na sielewi nitampataje.
Mimi nadhani nirudie tena tu, mimi ndio dada yake Zoba, na habari za Zoba sitaki kuzisikia. Si una mchumba wako kapotea kafanyaje? Mtafute aliyokusajilia laini, mfuate akusajilie nyingine. Malizana na Zoba jamani, mniache mimi. Mimi na habari zangu eti nishaachana naye, nishapita huko mimi. Fanya unavyoweza kakaangu, si basi?
Mbona kama nimeanza kumpenda huyu kaka. Nashinda kabisa kujizuia juu yake. Amekuwa ni mtu mmoja ambaye ananijali sana. Ananijali kwenye malazi, kwenye mavazi na hata pia kwenye kula. Natamani nimwambie lakini sijui naanzia wapi. Kiukweli moyo wangu umevutiwa sana na yeye, kwa sababu ni mwanaume ambaye nilikuwa nikimuomba siku zote Mungu aweze kunipatia. Na naona leo Mungu amenijibu maombi yangu. Lazima nimwambie Lazima niwe na yeye. Nahitaji awe mume wa maisha yangu. Natamani nilale kwenye kifua chake, asubuhi niamke kwenye kifua chake, nione sura yake ndani ya macho yangu, asubuhi, mchana mpaka usiku, muda wote napokuwa naye. Nahitaji furaha yangu iwe juu yake yeye hapo. Nampenda sana.
Mimi ninachotaka sasa hivi nisikie tu Zoba amechomwa moto amekufa. Mimi nitakaa chini nilie msiba. Ndio Mungu alichonipangia sasa hivi. Maumivu aliyobaki sasa hivi ni kufa, ili nisome dua nipumzike na mimi.
Nashukuru sana kwa kauli zako za kishujaa. Unaonekana ni shujaa sana dadangu. Isho iko hivi. Zoba nitamsakaranya, nitamtafuta kila chochoro. Niwe na masela, niwe na polisi. E bana, utakuja kupata tu zile taarifa zake. Nitamfanya mambo mbaya, nitamfanya kitu hakuna, shagala bagala.
Nadhani umenielewa.
Oh dada, ni kwamba unaonekana na kauli kweli za kishujaa. Yaani eti fanya mtakalojua. Mimi simu yangu ishaondoka. Unachukulia poa. Mimi ndo mdudu. Basi ukajibi 32. Nitamfanya kitu mbaya. Kiru. Nyang'arafu zako wewe.
Simba Brake. Ah. Aha.
Hivi unajua kwamba yeye kaka ni mzuri sana, mpole, mstaarabu, na kingine ulichonifurahisha ni kwamba unanipenda sana.
Sio kama nakupenda, tunapendana. Au wewe unipendi mimi?
Tunapendana,
Unajua umenisifia sana, lakini pia nimefurahishwa sana kwa kunisifia. Ila wewe ni mzuri, tena mzuri zaidi ya sijui mwanamke wa aina gani.
lakini nina ombi moja.
Lipi tena?
Nitafurahi sana kama leo tukiingia ndani ukashinda na mimi tukalala, afu asubuhi ndo kaenda kwako.
Mbona haraka sana? Unajua hatujafahamiana muda mrefu, na nikichukua maamuzi tu ya kuja ndani kwako na kulala naona kama ni muda mchache sana. Lakini sihitaji kukukwaza kwa sababu nakupenda. Nikuahidi kitu. Usiku wa leo nitakuja kulala, lakini mpaka kwanza nirudi nyumbani, kwa sababu pale nilipopanga ni mgeni, bado sijazoeleka, sijajua mtaa una tabia gani, pengine unawezi wasije wakaiba kile kigodoro changu.
Unajua kaka, una moyo wa kipekee sana. Yaani siwezi kuelezea, lakini wewe ni mtu mmoja mzuri sana. Yaani una moyo mzuri sana. Umeweza kunipa hifadhi, unanisaidia chakula kila siku, unapambana, lakini kile kidogo unachokipata lazima tugawane wote. Mungu akubariki sana.
Asante.
Na katika siku zote za maisha yangu nilikuwa nikimuomba Mungu sana anipe mume mwenye mfano wako. Kabla ya yote, hebu nikuulize swali. Upo kwenye mahusiano?
Hapana. Japokuwa nilikuwa kwenye mahusiano, lakini nilikuwa sijui mahusiano yale yanahusiana na nini. Hivyo nikaamua kuyaweka mbali ili nifanye shughuli zangu kwanza. Kwa hivyo sipo kwenye mahusiano.
Ah, hapo nimekuelewa sasa. Maana jana kuna binti moja alikuja alileta fujo sana, lakini ulivyoongea hivyo nimepata jibu.
Basi sawa, naweza nikakupeleka ili nami nikapajue pia nyumbani kwako.
Unisindikize nyumbani? Utakuwa umenishtukiza sana kufika kwangu, kwa sababu unajua sisi vijana tena hasa tunaokaa mabachela mara nyingi waga tukumbuke kufua hata shuka. Sasa siku nikiwa nimefua shuka, nimeweka geto vizuri, nitakukaribisha kwangu. Lakini hapana, come on, usifanye hivyo, usikasirike, sipendi ukasirike, sawa?
Kwa hiyo umegoma?
Nikwambie tu, nitakuja kisha tutalala pamoja, lakini tukiamka asubuhi nitakupeleka geto kwangu.
Ah, basi hamna shida.
I love you.
I love you too.
Mimi naomba nikuache basi.
Haya baby, ufike salama.
Sawa, uende ukapumzike na ukumbuke kidogo yale aliyokufundisha mwalimu.
Sawa, hamna shida.
Baadaye.
Haya, poa.
Hivi umeumba siku gani? Mbona uzuri wako hausemezani? Jamani, Mola naomba. Oh, ya habibi, ya habibi, nyonga yangu lokalia ini, huba lako lanitisa jamani, mahabibi, ya habibi.
Tunaweza kuwa wapenzi, nikimaanisha kwamba tufunge ndoa mimi na wewe.
Ni sawa, lakini vipi kuhusu mtu aliyekuleta hapa kwangu? Akilijua hili atanifikiriaje mimi?
Yule kaka sikuwahi kuwa na mahusiano naye na sina mahusiano naye. Ile siku alivyonileta hapa kwako ndio hiyo siku ambayo nimejuana naye mimi. Sina mahusiano naye, alinisaidia tu.
Unajua wewe ni mzuri sana, yaani hakuna mwanaume yeyote ambaye ni rijali na yuko single akakataa kuwa na wewe. Ni lazima tu mwanaume yeyote aweze kukubali kuwa na wewe. Nimekubali.
Kweli umekubali? Asante kwa kukubali kuwa na mimi.
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndugu zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.
Mama, bado hali yangu inaendelea kuwa vile vile tu. Nashindwa kuelewa hii hali itaisha lini mama. Nilihama kule, sasa hivi nakaa huku maeneo ya Bonyokwa. Kule nilifukuzwa kama mbwa mama. Nakosa amani, nakosa raha kabisa. Na hata hapa nilipohamia kuna kijana mmoja ameshaniona. Uzuri nilimwambia kinachonisibu, japokuwa nilitumia uongo kwenye kumuelewesha. Sawa mama, nakupenda sana. Sawa mama.
Huyo ndo simba mweusi, eh. Simba mweusi. Ah, simba. Oh, kumbe ni yeye. Simba mweusi. Anafanya tusimjue. Simba mweusi. Anaamua anachotaka yeye. Simba mweusi. Chochote anafanya. Simba mweusi. Ila huyu jamaa.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, nataka nyanya za 400, bilinganya na bamia, si unazo?
Eh, zipo.
Bamia namba za 200. Bei gani?
1000.
Yeah.
Karibu.
Asante.
He, wewe mbona unamtizama vibaya dada watu, kwa kukosea nini?
Huyu ndio yule mlengwa mwenyewe niliyekusimulia.
Umesikia? Wewe nenda. Umeona? Kama mwenyewe amekwambia mwanamke ukalale, nenda. Ikifika ule muda wa majeruhi, umeona ile saa 5:05 zile na 50 50 pale, mimi nakupigia simu, najifanya nimekabwa. Napiga kelele. Wewe unatoka nje unatafuta kieneo sehemu kigizagiza, unafanya ya kwako, ukimaliza hapo unarudi unaenda kulala. Wewe unalionaje hilo wazo?
Asante kwa kukusikia hivyo pia. Na labda nikwambie tu kitu kimoja. Endapo utakaponisaidia katika hilo, aisee, nitashukuru sana kwa sababu ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana baada tu ya kuniambia kuwa leo anaomba nikalale naye. Na ni mwanamke mzuri sana. Moyo wangu unaniambia kwamba nenda kalale, lakini kuna wakati moyo unaniambia unajua tatizo lako Leonardo, na ndio maana nimekuja kushirikisha hapa jirani.
Jirani, Mimi nimeshasema na nikisema sirudi nyuma. Nimekwambia niko bega kwa bega na wewe. Nitalifanya hilo swala, sitolala mpaka nitimize. Na labda nikwambie tu, wewe ulijui hapa mtaani ule mwanamke watu wanampenda.
Wewe ulishasema umeachana naye mambo ya mahusiano. Mbona bado unaweka kichwani? Halafu pia tunatakiwa tudili na biashara, sio mapenzi. Nadhani unaelewa. Unapomlaumu yule binti unakosea. Yeye mwenyewe ametongozwa kama ulivyotongozwa wewe. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna haja ya kuwafuatilia tena hayo mambo. Sijui unaelewa.
Yaani wala simwazi kabisa huyo Moses. Ila tu nimejikuta tunakuwa katika hali hiyo. Wala haipo kichwani mwangu.
Haya basi tuachane nayo. Sasa sikiliza. Mimi nimekuita hapa, nataka niende zangu Buguruni nikafate mahitaji. Si unaona hapa vitu vimepungua eh?
Kweli naona.
Haya, hii hapa 1000 hii. Nimeuza hapo. Kwa hiyo nikienda nikirudi nikukuta.
Sawa, utanikuta. Nitakuwa hapa tu muda wote.
Na ananata, analinga the way mwenyeji si alivyo na ule uzuri wake. Ah, mashallah. Watu kibao wanamtaka. Kama umepata nafasi, amekutongoza mwenyewe. Eh? Sasa hapo unachezeaje hiyo bahati? Mwanangu sichezee hiyo.
Basi sawa, mimi niseme kitu kimoja tu. Nimefurahishwa sana na maneno yako na yamenipelekea kuona wewe ni rafiki bora sana wa maisha yangu. Ila tu nikuombe usiniangushe, usiniangushe tafadhali, na kutegemea sana.
Kaka, yani hapo siingizi kitu chochote, hata ingekuwa mpira leo nisingeenda. Unajua mimi shabiki wa mpira lakini ningekataa, nisingeenda. Umeona bwana? Tuko pamoja wenyewe wanapokuambia mnadani kumedance. Sasa basi jirani, eh? Hapa niongee kiume, yule ana mdogo wake yule. Kama mwarabu fulani hivi kibonge bonge, ana mind nampenda, na kama ikiwezekana tunaweza siku tukaenda wote, yani ukafanya kimchezo tukaganda ganda hadi usiku mnene, na mimi nikalala hapo hapo nikajibana bana. Wewe unaonaje katika hilo swala hilo?
Nikwambie jambo moja tu. Mimi nilitongozwa na ningekuomba na wewe usubiri utongozwe na mdogo wake. Kutongozewa sio kitu kizuri. Hakuna penzi la dhati namna hiyo, eti umetongozewa mwanamke. Mwanamke raha yake umtongoze mwenyewe ama yeye mwenyewe akutongoze.
Unajua mimi mpaka wakati huu hapa sijapata simu ya mtu yoyote. Yaani nahisi kabisa kama usalama upo juu ya yule pale binti ambaye nilimwacha nikihisi kwamba ameshafariki kabisa. Akili yangu inanituma kabisa kwamba huenda hakuna tatizo juu ya hili swala. Sitaki kuishi maisha hayo, naishi maisha ya tabu. Ndiyo, naishi maisha ya tabu sana. Wazo ambalo mimi ninalo, nafikiria panapokucha asubuhi ya niweze kurudi mtaani.
Ni sawa, kwa sababu hata mimi uliponambia mdogo wako amekupigia simu, nilikupa wazo uende, huenda kweli huyo mnayemzungumzia ameshaamka, lakini wewe tu ukawa na wasiwasi. Ila swala la kuondoka asubuhi, hilo wazo ndo sikupi, kwa sababu mwanga wa jua utakucholesha, alafu watu wakikutia mikononi watakufinya, watakuminya, watakupiga kisawasawa. Labda utoke usiku huu, ili hata ikiwa ni cheche, una uwezo wa kurudi tena hapa na maisha mengine yakaendelea. Au wewe unaionaje?
Usiemeze haraka. Mimi naweza nikaenda hapo stendi, alafu na usiku nikakosa usafiri. Hauoni kama itakuwa ni cheche afu chele ya chele? Na unajua kabisa sijazaliwa katika familia za Kiswahili kwamba nina bibi mwanga nitumie ungo kwa ajili ya kusafiri niweze kufika huko ambapo natakiwa niweze kufika. Sina. Huoni kama bado itakuwa ni changamoto tu ndugu yangu?
Usafiri kwa sasa hivi unapata. Unajua huku kwetu shida ya usafiri ni kuanzia saa 4, saa 5 usiku, lakini saa 1 hii unapata kabisa. Alafu kitu kingine, sio kila tukifua tunatumia sabuni. Ndio maana tukifua nguo tunatumia sabuni, lakini tukifua nazi au madafu tunatumia jembe au mashoka. Kwa hiyo unaweza ukaanza safari tu, na kama itakuwa ni sawa, mimi pia nina mpango wa kuja huko huko nitafute hata kazi ya kuuza mifuko. Maisha ya huko yamenichosha kabisa.
Unaweza kukomaa na jua. Jua la bongo linachoma mpaka kwenye mfuko. Unaweza kukomaa na jua.
Hiyo ina kitu, nitabisha. Si unajua kisela ni lula.
Mi niko nyumbani hapa. Lakini naomba usichelewe. Uwai. Naya, sawa, nakusubiri. Afu mbona ulali?
Hmm? Ah, nitalala lakini bado sijapata usingizi.
Afu mbona kuna kama una wasiwasi sana? Nini shida?
Hapana, sina wasiwasi, mbona niko sawa kabisa.
Hapana. Au una mwanamke huko nyumbani unawaza kwamba ukilala hapa kesho asubuhi utaenda kumjibu nini?
Hapana, sina mke, na ndio maana ulivyoniambia leo unataka kulala na mimi sikuwa mgumu. Na ningekuwa na mke hata nguvu nilizozitumia kwenye mwili wako nisingekuwa nazo. Na labda tu nikuthibitishie kitu kimoja tu. Ruksa muda wowote, saa yoyote, karibu nyumbani kwangu, mchana, asubuhi, jioni, niko mwenyewe tu.
Basi baby, naomba ulale. Unajua unaenda usiku sana sasa hivi.
Okay, usijali, wewe lala, alafu na mimi nitalala kwa sababu nipo na tayari nimeshakubali kwamba nitalala hapa mpaka kesho asubuhi.
Haya.
Simba mweusi, Simba mweusi, Simba mweusi, Simba mweusi, usituchanganye tueleweshe tuchwewe kama wendo Simba